Mpili TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumepata bahati ya kukutana na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kanda ya Ziwa, na sitakuwa na mengi zaidi ya kuyajua yale ambayo yanaendelea katika karia yake na mambo mengine kadha wa kadha, lakini pia na kazi zake, changamoto na mambo mengine ya kimaisha ambayo anafanya msanii huyu anayefahamika kwa jina la Fred Music. Zinafanya vizuri project zake na mambo mengine, nadhani yote kwa upande wake ataweza kuyaelezea changamoto kama msanii, lakini pia na maisha mengine yote utaweza kuyajua kupitia interview hii. Kikubwa usiache kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu ya Mpili TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa, habari, burudani, michezo na mambo mengine kadha wa kadha. Fred Music, karibu Mpili TV.
Asante sana, nashukuru kabisa.
Kwema kaka, harakati vipi?
Tuko fresh, mzuka kama kawa.
Ngoma mpya tusubiri lini?
Ngoma zipo nyingi, lakini ratiba ikikaa sawa muda wowote yani. Sipendagi kuahidi tarehe.
Sawa.
Yeah.
Kwa nini ukaitwa Fred Music? Yaani majina kiuhalisia ndo yanatokana na Fred Music au ilikuwaje?
Mimi naitwa Frederick, ndio jina langu kabisa. Frederick, kwa hiyo niliona hamna haja ya kubadilisha. Ni Fred anayefanya mziki, ndio maana ya Fred Music. Unaona? Yeah.
Moja ya ngoma ambazo zimetamba sana au watu wanazikubali ni ngoma ya Wanafiki. Why Wanafiki?
Nadhani ni idea ambayo imejaribu kuongelea kitu ambacho watu wanakiishi. Unanielewa? Yaani ni maisha ambayo watu wanapitia. Nimeongelea kitu ambacho kiko ndani yangu, kipo ndani ya mtu mwingine, yani kila mtu. Ndio maana imekuwa rahisi hiyo ngoma kuwa kusambaa kwa nanili na ikafanya vizuri. Yes.
Sio kwamba kuna watu walifanya namna fulani ukasema sasa mimi namna ya kuachana basi na atungia nyimbo.
No, msanii ni kioo cha jamii. Watu wanakusikiliza, wanataka kujifunza kupitia wewe, kuna vitu ambavyo unajua unawaongelea wao ambapo hawawezi kuongea. Hiyo ndio sifa ya msanii. Unaongelea vitu ambavyo unaongelea hadhira. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi kuimba wimbo wa Wanafiki labda itakuja itokee baadaye, ila kwa sasa hivi hapana. Wala ilikuwa hainihusu moja kwa moja.
Umetoa ngoma nyingi ambazo zinaenda viral hasa katika social media. Nimeona YouTube kuna nyimbo zinasogea. Mkoa wa Kagera kuna wasanii wengi ambao wanafanya kazi lakini imekuwa kama hawapati support kubwa zaidi. Unahisi tatizo ni nini?
Mimi nafikiria katika kufanya mambo mengi sana. Siwazii kwamba nifanye kitu kimoja ndo nipate support, hapana. Labda wale ambao wanatakiwa kuwekeza kuna vitu ambavyo wanavihitaji kutoka kwetu sisi hawajaviona. Au labda wanahofu kwamba wakiweka sehemu fulani hii hatua tuliyofikia labda sio yenyewe, inabidi tuongezee juhudi, kuna kitu wanachokitaka, au pengine hawapo interested in a business ya music. Yeah.
Tumeona wasanii wanafanya vizuri hasa wale walioko Bongo na sehemu nyingine, ila wanatumia platform nyingi sana kuhakikisha wanapromote kazi zao. Kwa mkoa wa Kagera, ni platform gani ambazo wewe unazitumia kupromote kazi zako?
Kwanza tumejikita zaidi kwenye digital platforms. Naposema digital platforms namaanisha Spotify, Boomplay, Deezer, iTunes, Mdundo, kila sehemu tupo. Hizi promotion kwa mfano kama media, hizi ndo juhudi zetu binafsi tunatakiwa tuzifanye. Kama nilivyokuja hapa, hii ni media ambayo pia na yenyewe inawasogeza wasanii kwa hatua moja ama nyingine. Na naweza niseme kwamba promotion za media zimekuwa zikiwasogeza wasanii zaidi kuliko hata platforms. Kwa hiyo mimi nadhani tunaanza platforms kwa maana ya business, tunafanya business, tunarudi kwenye media, tuna spread hiyo kazi yetu ili iweze kuwa business sasa. Ndio maana yake.
Unaamini kufanya collaboration na msanii mkubwa inaweza ikawa ni chachu ya kukusogeza mbele zaidi?
Hapana, sijawahi kuamini kitu cha namna hiyo. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi na msanii mkubwa kwa maslahi yake mapana. Sio, unanielewa? Yaani leo umekutana na msanii mkubwa, yeye mmefanya ni business, lakini yeye anachokifanya ni yani anatafuta hatua. Sio, unanielewa? Upepo.
Kama unavyoona matamasha, unasema hapa ninavuka hapa, hapa napita.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama inaweza kaninufaisha kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Na inategemea ni msanii gani ambaye unafanya naye kazi. Kwa sababu unaweza kufanya kazi na msanii mkubwa leo, alafu baada ya hiyo kazi ukaanza kufanya kazi zako zinaenda taratibu tu. Kwa hiyo kazi moja inaweza ikakupeleka sehemu, lakini pia ikakupa limit ya maeneo. Umefika hapa ndo unasikia nani nikapotea. Maana yake ulifanya na mtu ambaye aliwezi likawa zoezi endelevu. Sio, unanielewa? Kwa mimi siwazi katika kuninufaisha hivyo. Nawaza katika hatua. Hicho tu.
Wasanii wengi wakubwa wa hapa Bongo ambao unaweza nikasema wameshika charts kuanzia Billboard na sehemu nyingine. Yaani wanajaribu kwenda kufika viral zaidi, kufika Billboard na sehemu nyingine, na tunaona trending zao. Wanatumia sana kiki hasa za kimahusiano kuweza kutrend. Je, na Fred nawe uko katika mipango hiyo ya kutengeneza kiki ili uweze kwenda mjini?
Siwezi sema hapana au ndio, kwa sababu haya ni maisha.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi sijawahi kufikiria kitu cha namna hiyo, kwa sababu mazingira niliyopo hayawezi kunisupport kufanya hayo mambo. Hauwezi ukatrend kwenye vitu vya namna hiyo. Zaidi ni ufanye kazi, hata ukifanya vituko, si unafanya nini, unatukana watu, hiyo ni kujidhalilisha. Zaidi ni unatakiwa ufanye kazi. Mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, wakanisikia hata wawe watu 10.
Ndio.
Hawakunisikia kwa sababu natukanana au nina mahusiano au nimefanya kituko fulani, no, ni kwa sababu ya zile kazi na namna nilivyokuwa najitafuta. Kwa hiyo kuna wasanii wanaofanya vizuri na hawafanyi vitu vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwa mfano kama Nigeria, kuna watu wanafanya vizuri sana na hawafanyi vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Watu kutoka Ulaya kote wamefanya vizuri. Ni Tanzania namna ilivyo, sisi tulivyojijengea ndio inafanya tunanili, kwa sababu mahusiano yangu mimi hayamuhusu Nigeria. Leo nikipiga Afrobeat, Nigeria afuatilie mahusiano, anafuatilia ile kazi niliyoifanya. Watu wana mahusiano yao makubwa tu na hawasemi. Hasa mimi nikisema haiwasaidii chochote. Ina maana nikifanya kazi ndo kazi ambayo wanaifuatilia, ila sio mahusiano.
Kabisa.
Yeah.
Tukitazama wasanii wengi hapa Bongo wamehamia katika mziki wa amapiano ambapo chanzo chake ni South Africa. Nigeria wanayo aina yao ya mziki, lakini nao baadhi huwa wanafanya amapiano. Wewe kwa upande wako unaamini kwamba kutoka Bongo Flava kwenda amapiano inaweza ikawa ni chachu ya kufanya wasanii wafanye vizuri zaidi?
Amapiano kwanza ni mziki, sasa hivi umekuwa mziki wa Afrika. Naweza nikasema hivyo. Lakini kufanya mapiano siamini kama inaweza ikanifanya niwe bora zaidi, kwa sababu mapiano kwa wasanii ambao wanaanza kama sisi, mapiano siku zote inataka mtaji, uwe na mtaji wa kutosheleza. Mimi nimetoa mapiano, ninayo audio, haijaenda. Ni kwa sababu gani? Hivi vitu vinahitaji mtaji, uwe na mtaji wa kujitosheleza. Ufanye video, ufanye promotion, ndo kama hivyo.
Ndio.
Lakini amapiano ni mziki ambao pia na wenyewe una muda wake, ambapo ukifika sehemu hausikiki tena. Unaujua wimbo wa kwanza wa Diamond Mapiano?
Nahisi kama sina kumbukumbu, unaweza ukanikumbusha?
Unaweza ukawa huna kumbukumbu, lakini kuna nyimbo kama Fresh. Kuna wimbo unaitwa Fresh.
Yeah, yes, na ukumbuka.
Leo uko wapi?
Hamna, haupo, hautrend wala hata usikiki.
Ehe, kuna mapiano, yani kuna watu wengi wamefanya mapiano lakini leo hazisikiki. Original ya mziki wetu ndio inaweza kutufikisha mbali zaidi kuliko mapiano.
Wengine wanasema kwamba ni mziki ambao yeyote anaweza akaimba, hauna vocal nyingi, ila zaidi ni sauti na mabeats ya maproducer.
Ya kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwa wasanii ambao wanaanza na wasanii ambao wamepiga hatua kidogo, hawataki kufanya mziki wa mapiano. Ni mziki ambao utawapumbaza na kuwarudisha nyuma, kwa sababu unapunguza kiwango cha creativity.
Ndio.
Kama ulikuwa unawaza kufanya kitu fulani, upige wimbo fulani, wewe si utakuwa unawaza chi chi chi, hey, muda unaenda.
Ndio.
Beat lina dakika 3, dakika 4. Umeimba hivyo vitu, umemaliza, umewafundisha nini watu? Sisi kwa sababu bado tunajitafuta, tunatafuta wateja, inabidi tuwafundishe watu, tuwafurahishe, wajifunze vitu kupitia sisi. Mapiano itakuwa ni kazi nyingineyo. Mimi naamini ni mziki ambao ni extra. Yeah.
Vipi Freddy, nawe ni miongoni mwa wasanii ambao wanajiandikia nyimbo au unaandikiwa, yani una mwandishi Ambaye anakuandikia nyimbo kama wasanii wengine wakubwa wanavyofanya?
Mimi naandika nyimbo mwenyewe. Sijawa na majukumu makubwa ya kuweza kunifanya nisiandike nyimbo. Majukumu yangu ni madogo sana kimaisha huku, kiachana na sanaa. Kwa mimi na base sana na sanaa, masaa 24.
Ndio.
Naandika mimi kila kitu. Nawaandikia hata watu nawapa.
Yupo msanii mkubwa ambaye labda aliwahi kufuata ukamwandikia nyimbo?
Sasa ukisema msanii mkubwa, sijui msanii mkubwa maana yake nini?
Unajua tukisema msanii mkubwa kuna ile msanii ambaye hadi leo tukimfuata mtu yote kusema huyu msanii unamfahamu? Yes, anafahamika. Anakuwa anafahamika pande zote.
Okay. Wapo ambao nimefanya nao kazi, yani nimewaandikia nyimbo.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi wamerekodi, washanitumiaga nikasikiliza, ila bado hawajafanya nini? Hawajarelease. Yes, wapo.
Narudi pale pale katika swala la uandishi. Jambo kubwa ambalo linasumbua vichwa hadi sasa Tanzania nzima katika mziki na career nzima ya mziki kwa ujumla, ni kwamba wapo wasanii wanaandika. Tunafahamu sasa hivi tukitaja wasanii wanaoandika kuna kina Harmonize, kuna kina Marioo, kuna Mbosso, kuna Jay Melody na wengineo. Ukiambiwa utaje top 5 ya wasanii ambao unawakubali katika uandishi, na Diamond akiwepo, kuna Alikiba, ni msanii gani ambaye utaanza naye akiwa wa kwanza? Lakini wapange katika term ya top 5 katika swala la uandishi.
Mimi namkubali mtu wa kwanza kabisa Mbosso. Ni mtu ambaye mimi naangalia uandishi wake ni bora, ni mgumu, ana misamiati migumu sana ambayo akiandika yeye huwezi kumfananisha na mtu mwingine.
Ndio.
Lakini pia na mwingine ni Lava Lava.
Lava Lava.
Yes. Mimi namkubali Lava Lava, mimi namkubali.
Sio Harmonize.
Namba 2 hiyo.
Ndio.
Namba 3 naweza nikampa Rayvanny.
Ndio.
Namba 4 nitampa Diamond.
Ndio.
Alafu namba 5 nampa Harmonize.
Alikiba hayupo.
Alikiba kwa sasa hivi siwezi kujua. Si umeniambia watano?
Kuna orodha nimeiona hapo yani, au kuna ka WCB fulani hivi.
Hapana, mimi naangalia watu namna wanavyoandika nyimbo.
Ndio.
Kwa sababu kama tuseme msanii kwa mfano kama Diamond alivyokuwa akiandika nyimbo, ukisikiliza nyimbo zake za mwanzo kule utauona uandishi wake.
Ndio.
Alikuwa hajaingia kwenye international business.
Ndio.
Manake alikuwa anatutafuta sisi tumfuatilie.
Ndio.
Unaangalia uandishi wake ulipo.
Kuna watu wanasema kwamba mfano kwa Diamond hapo kwamba Diamond ni the best sana katika kuandika, yani kuandaa muziki wa biashara. Alikiba ni muziki wa melody. Swala hilo unalizungumziaje?
Alikiba,
Kwamba Alikiba na melody kali, Diamond ni muziki wa biashara.
okay. Ni kweli Alikiba amekaa, yani ni msanii ambaye anajua mziki, anajua kuimba, ana kipaji, yani ana talent kubwa ya kuimba. Diamond ni mfanyabiashara ambaye ni muimbaji pia, lakini hana talent kama ya Alikiba.
Ndio.
Uandishi wa Diamond, yeye baada ya kuwa ameingia kwenye mfumo wa biashara, ameanza kufikiria extra.
Ndio.
Anaenda, sio anawarusha watu, sio anafanya nini. Lakini Alikiba ni mtu ambaye ameamua kumaintain kitu alichonacho na hajafocus zaidi kwenda kwa watu wengine.
Ndio.
Akiamua kufanya, nadhani anaweza akafanya, akasema kwamba hapa tunaenda tunapiga mziki wa Nigeria, South Africa, tunasema Marekani nini, anapiga. Kwa sababu
Lakini katika top 5 tumeona ukimweka Diamond, Alikiba ukiachana naye.
wanatokeaga wagombea wa uongozi kwamba nani anatakiwa kuwa rais. Huwezi kuwapoint watu wote kwamba wawe rais. Rais ni mmoja tu.
Wasanii wanatoa EP, tusubiri EP ya Fred lini?
EP yangu ipo inafanya vizuri ambayo nilitoa mwanzoni mwa mwaka huu.
Ndio.
Na nadhani muda wake wa kufanya promotion si vitu gani kila kitu. Naweza nikasema kwa asilimia kadhaa nilishakamilisha hilo jambo.
Upande wa album
Album hiyo wasubiri tu, siwezi nikawaahidi siku rasmi ya kutoa kwa sababu nikiangalia kwenye store yangu naangalia ngoma zipo nyingi. Kuna ngoma nyingi tu ambazo hazijatoka. Naweza nikaamua kwamba mwaka huu niwape album au next niwape album. Lakini kwa sasa hivi wategemee single track, single track tumalize mwaka hivyo.
Yeah.
Vipi, una mpango wa kufanya collaboration na wasanii wa Bongo wale ambao wameteka soko katika hao ambao tumewazungumzia?
Kila hatua ya kwangu niliyoiplan naona kama inaenda kukamilika. Kila hatua niliyoiplan.
Ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nakitafuta kitu cha kwanza ni kutengeneza misingi ya kwangu mimi kama msanii.
Ndio.
Baada ya misingi tunaingia kwenye kuwatafuta watu wengine ambao ni wapya ukiachana na hawa tulionao.
Ndio.
Kwa mimi naamini kila kitu kinaweza kikawezekana kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Mmoja wa wasanii ambao ni the top Bongo, kuna kina Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Jay Melody, Harmonize, nani Mbosso na wengineo kadha wa kadha. Ni upi ambaye unatamani kuwa wa kwanza kabisa kufanya naye collaboration?
Hilo swali ni gumu kwa sababu muziki si ni business.
Ndio.
Yeyote kati ya hao uliowataja nikikutana naye tukakaa vizuri tukayajenga, tunafanya kazi. Mimi sichaguagi mtu.
Ndio.
Yes, zamani nilikuwa ni shabiki wa Diamond.
Ndio.
Alivyokuja Rayvanny nikatafuta aina ya muziki naopenda,
Ndio.
nikakuta anayo Rayvanny. Baada ya hapo ikabidi sasa nianze kumfuatilia kwa ukaribu. Lakini baadaye akaanza kufanya muziki mwingine ambao siupendi. Sasa yani unakuta katika nyimbo tatu ametoa moja naipenda, mbili nazisikiliza. Ushanielewa? Tokea hapo nikaacha kushabikia wasanii. Yaani sina msanii chama kwamba mimi namshabikia na nili ndo huyo huyo nimemganda, kwa sababu kuna siku huyu atapiga wimbo huu nitausikiliza, huyu nitausikiliza, huyu sitomsikiliza. Yes. Na hiyo imenisaidia sana katika kujifunza na kunijenga zaidi kwenye sanaa yangu.
Ndio.
Yes.
Changamoto ya kuwa msanii katika mkoa ambao kiburudani bado uko chini kiasi tukilinganisha na mikoa mingine ambayo iko juu zaidi katika swala la burudani. Changamoto kubwa zaidi ni nini zaidi?
Mimi naionaga kama fursa. Hicho kitu nakionaga kama fursa. Yaani ni kama eneo lina watu wengi alafu hamna hoteli. Watu wanafanya kazi, hamna hoteli hapo. Ina maana inakuwa rahisi wewe kufanya biashara yako ikaenda. Japo changamoto ni nyingi, watu kuja kuwaelewesha mpaka wakaelewa kile kitu ambacho nakifanya inakuwa sio rahisi. Hakuna kitu ambacho kilichokuwa rahisi katika maisha, sio tu kwenye mziki, hata kilimo, kila kitu kinakuwaga kigumu, lakini we have to fight. Unaelewa? Yes.
Mkoa wa Kagera, mashabiki wanapokea vipi kazi unapokuwa umezitoa? Sasa pale unapokutana nao nomo, achana na upande wa social media.
Nikisema kupokea kazi, mimi kabla sija release kazi yoyote, kuna mazingira fulani nayatengeneza mimi kama mimi, kwamba nahitaji nifike point 1, B, C, D and E.
Ndio.
Nikishamaliza nikaona kuna uwezekano wa kufika lile eneo, na release kazi. Naanza kufuatilia B tumefika, kama A tushafika, B tumefika, je E tunakwama wapi? Hicho ndo nachokifanyaga. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye platform zangu especially YouTube, naona reaction ya watu wanakuja. Siwezi nikasema ni wa wapi, ila wananipa morali ya kuweza kuachia kazi nyingine na nyingine. Changamoto ya muziki naiona, ambapo siwezi nikasema kwa nini wamenitazama kwa uchache, kwa nini wamefanya mimi wanaponitazama malengo yangu kwamba baada ya mwezi mmoja niwe nimefika sehemu fulani. Nikishaona nafika kabisa au 90% kama naelekea fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Kagera kuna wasanii wengi, Bukoba, Karagwe na sehemu nyingine wapo wasanii wengi. Kuna kina BK Sande, kuna wakina Shemera ambao wamewahi kuteka mkoa kwa kufanya vizuri, lakini pia kuna Legend Saida Karoli. Ushirikiano wako baina ya hawa wasanii wengine ambao wamewahi kusikika zaidi na bado wapo, wengine wamepoa, wengine wanaendelea kufanya kazi, ushirikiano wako na wao uko vipi?
Mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Shemera, BK Sande, akina Saida ni watu ambao tunaongea sana. Ni makaka zangu na mama yangu yule Saida pamoja na watu wengine.
Ndio.
Ninachokifanya, sina papara ya kufanya nao kazi. Zaidi nijue walitumia njia gani kufika sehemu, na je mimi ninapitaje pale. Hicho ndio kitu ambacho nadhani wao wamekuwa pia darasa kwangu, wamenifundisha. Yes.
Changamoto gani unaipitia kama msanii ukiwa mtaani?
Mtaani ni watu wanahitaji niishi maisha wanaoyafikiria wao. Ushanielewa?
Ndio.
Wakuone unaenda airport, si upo supermarket, umefanya nini? Yaani hivyo ndio vitu ambavyo wanapenda. Wakati wewe una plani zako. Ushanielewa?
Natamani waone Range V8.
Kuna maisha fulani wanayataka wao. Kukuona wewe kama msanii, si nini, mara umekaa kaa, yani shombe shombe ndio wanavyotaka. Lakini wewe kumbe una maisha yako. Lakini pia kuna vitu ambavyo wanavitamani kuviona kwako pia, vingine ambavyo ni tofauti.
Je, unafanya kazi kama solo artist au uko chini ya group lolote au management yoyote?
Mimi nipo mwenyewe na nimejaribu kutengeneza nanili yangu, ofisi yangu.
Ndio.
Mungu akinisaidia itakuwa inaitwa Sniper Music. Yes, ni kama
Ndio record label au imekaje?
yes, yani naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Naianzisha kwa jina, baadaye tunakuja kiofisi.
Fred Music.
Mimi ni Fred Music, yenyewe ni Sniper Music. Kuita Sniper Music maana yake ni kwamba mimi ndo nilitaka nijiite Sniper.
Ndio.
Hiyo kama nickname kwenye biashara.
Ndio.
Maana yake mimi nachokifanya ni kinafika sehemu, yani target on target, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ndo maana nikasema Sniper Music. Tukigrow zaidi kibiashara, tunaweza tukakuta Sniper Music inakuwa na management kubwa sana.
Ndio.
Watu wanakuja wanawekeza kwa kivuli hicho, sio wanawekeza kwa sababu ya Fred Music, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatutizama watakuja kufanya kazi wawe na kivuli chao, sio mimi. Wasije wakapata sijui nini wakasema Fred Music. No, Sniper Music inatosha hivyo.
Sasa naenda kuuliza swali la kizushi. Haijai kutokea umepigwa kibuti na mtoto fulani alafu ukaja ukamwandikia wimbo?
Hapana, mimi sipendagi kuongelea maisha yangu. Yaani hata kuposti tu. Sio tu kuongea, kuposti sipendagi. Na yani ile kitu yangu, udhaifu wangu mimi naujua. Kwa hiyo sitaki watu wote wakaone udhaifu wangu uko wapi. Ila zaidi mimi ni mtu ambaye napenda kusoma story, vitabu, kuwasikiliza watu. Kama wewe ni rafiki yangu naweza nikakuimba, haijalishi. Una mahusiano yako yanakusumbua, sijui nini na nini, vitu vimeenda vibaya, mmependana. Tunaona. Mimi naweza nikaimba tu idea yako. Kwa mfano na wimbo mmoja nishawahi kuimba. Jamaa yangu alikuwa anapitia vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Nikamwambia wewe subiri, nitakuonyeshea. Nikamwandalia kitu nikampelekea, kafurahi. Yes.
Ndio.
Lakini kwangu mimi inanifaidisha kwa sababu yeye ni maisha yanayomtokea, mimi ni kitu ambacho na maisha yake nayabadilisha kuwa biashara kwangu.
Ndio.
Yeah.
Mfano wewe kwa upande wako, mahusiano na changamoto zake na mziki, unawezaje kucontrol your tempo?
Kwa wanaokuja sasa hivi au kwa atakayekuja sasa hivi, amenikuta mimi ni Fred Music. Kwa hiyo tunatakiwa tukae chini. Umenikuta mimi ni Fred Music. Tutakuwa na respect, tunaheshimiana kwamba ni mpenzi ni nini, lakini hatakiwi kuingilia kwa ndani yale mambo ambayo nayafanya.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema nipo serious na mahusiano au kwamba nina mahusiano hayo yani na ya nili sana. So unaona mimi bado kijana, sina management, sina nini, nafanya kazi mimi mwenyewe. Kwa muda wa mahusiano ndo muda nafanya promotion, nipo studio, nipo wapi location hivyo. Yeah.
Wasanii wengi huwa wanachelewa kuoa wakiamini kwamba ukiwa na familia, masuala ya familia na sanaa inaweza ikakuharibia career yako. Kwa upande wako hilo unalifikiriaje?
Mimi nadhani ni maamuzi. Mtu akishaamua kufanya kitu fulani ni maamuzi. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba inarudisha nyuma au inaweza kumfanya mtu aende mbele zaidi. Ni jinsi wewe, yani mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe, hamna mtu mwingine.
Wasanii wengi wana set levels, standards hasa katika malipo ya show. Wewe kwa upande wako hilo umeliarrange vipi?
Nadhani utaratibu utatoka mwaka huu. Ila kutokea huku nyuma sijafanya kitu cha namna hiyo kwa sababu mimi natafuta wateja,
Ndio.
natafuta pesa, natafuta ile confidence, experience ya kufanya performance.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi kuna muda nilikuwa najitoa sadaka kabisa. Yaani naenda napiga show bure.
Ndio.
Ushanielewa? Mtu kama akiwa interested kunilipa, ananilipa. Lakini nilikuwa nafanya kazi ya bure.
Lengo langu ni nitoke sehemu, yani mimi najua nilichokuwa nakifanya basi. Ila baadaye hatujafika kwenye level hiyo ya kusema kwamba kama sio kitu hivi, unaangalia na mazingira yaliyotuzunguka sisi kwamba hiki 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 kinawezekana, unachokipanga sasa hivi kinawezekana, hicho tu.
Mfano wewe kuna show umeitwa, kiasi gani ukipewa huwezi kwenda? Kwa sababu kama msanii kuna yale mazingira, utajiandaa nini, utavaa mavazi, utapangilia mambo ya jinsi atakavyokwenda. Kuna show moja niliona ulienda na madansa wale, utawapeleka bure, kuna kitu utawaandalia hasa mavazi, sare na mambo mengine. Kama msanii ni kiasi gani unasema ah, mimi hapa hapana, chini ya kiasi fulani hapa hapana?
Issue kubwa ni maelewano, maongezi kati yako wewe na yule ambaye unaenda kumfanyia hiyo kazi. Maanake ile ni biashara. Mkishindwana haiwezekani. Siwezi nikasema kiasi ambacho kwamba mtu akisema hivi mimi sifanyi. Ila issue inakuja kwenye makubaliano. Ikiwa tofauti kwenye makubaliano haiwezekani.
Tunafahamu kwamba wewe ni msanii wa nyimbo nyingi ambazo ni nzuri sana, zinavutia. Je, katika nyimbo zako ni ipi ambayo ni the best zaidi ambayo unaikubali wewe mwenyewe ukisikiliza unasema yes, hapa nilifanya kazi?
Mimi napenda mahusiano. Napenda mahusiano, upenzi, yani mapenzi mapenzi. Kwa hiyo mimi ngoma ninayopenda ipo inaitwa Nakusubiri. Ngoma ambayo naisikiliza sana.
Ilikuwa unamsubiri mtoto wa mtu au ilikaje?
Hiyo niliandika tu kama nilivyokuambia.
Sije ikawa ulikuwa unamsubiri peace, peace kama peace.
Hamna. Hamna, sasa hivi mimi kumsubiri mtu tena? Hamna.
Watoto 2000 hawakusumbui sana?
Kivipi yani?
Maana tunaambiwa kwamba watoto 2000 wako moto kweli kweli. Vipi wewe kwa upande wako hawakusumbui?
Yaani mimi kila kitu nachukulia kama changamoto tu za kawaida.
Ndio.
Ya, siwezi nikasema wananisumbua au mimi nawasumbua.
Tupe akapela kidogo ya hiyo nyimbo ambayo unaikubali sana, the best kwa upande wako.
Hiyo nakusubiri. Una mashavuni vidimpo na sura yako upo simple. Mwenzako nitakesha lindo, sitishwi na wenye vichambo. Sauti mithili ya ringtone, mwendo mikogo na malingo. Tawala ninakupa jimbo, dereva gari la upendo. Nikuite jina gani? Hata nikikuita baby haitoshi. Nitakuacha nimpende nani? Hasa kukuchiti nanzi ya wapi? Sema nikuwe siku gani? Maana kukuacha ndo haiwezekani. Tuvae shera kanisani, nikuvishe pete mambo hadharani. Hey baby oh, nasikia wamekupeleka jando, upate elimu kwa makungwi.
Basi basi kivumbi leo. Ni moja ya ngoma. Vipi, uliwahi kutoa nyimbo kali alafu kakutana na mtoto wa mtu akasema da, mimi nimekupenda kwa sababu ya ile nyimbo?
Sasa ngumu ni kuamini kwamba amekupenda kweli, kwa sababu kila ngoma mimi naonaga wanasema kwamba fresh wanapenda, lakini mimi sitaki kuamini kwamba kila mtu anaye, yani kwa watu wanaokuja sasa hivi kwamba kuna mtu atanipenda. Siamini katika hilo.
Uamini katika mapenzi ya kweli?
Yani sipendi kuamini kwamba kila atakaye kuja sasa hivi, kwa sababu anakuja watu wengi na kila mtu anasema anapenda.
Ndio.
Utamwamini nani? Utamwacha nani? Ni wewe tu.
Unaweza ukaniambia safari yako ya mziki ilianza mwaka gani?
2021.
Miaka mitatu tu.
Yeah.
Mbona inaonekana kama mtu wa miaka mingi imepita sana umeanza mziki?
Hapana, nimeanza ilikuwa mwezi wa 11 nakumbuka mwaka 2021. Ndo safari imeanza rasmi, lakini ukishasema originality ya mziki wangu, yani nimeanzia kila kitu.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa naimba kipindi ambacho bado kuna shilingi 20 zile za kununua bumunda. Ushanielewa?
Bago zinaitwa bago kama bago.
Zile. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naimba nyimbo za kina Professor J, sio kina nani nani, kina Alikiba.
Ndio.
Ushanielewa?
Kipindi cha Cinderella.
Kwa hiyo nikawa napata shilingi 20, 40, naweza nikatoka hata na 100 shuleni.
Ndio.
Wanafunzi wananipa hela. Kipindi hicho nawaimbia mademu wa darasa la 7, mimi nipo chini huko.
Ndio.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema hiyo ndio ilikuwa safari yangu ilipoanzia.
Tukiangalia kama ulivyosema, Diamond ni moja ya wasanii ambao ulikuwa unawakubali muziki wa Kagera. Ni vipi mnaweza mkaingiza mapato? Yaani ni njia zipi ambazo mnazotumia kuweza kuingiza mapato ili muendelee kusurvive?
Kama mziki ndio sehemu ya kazi tayari.
Kwanza kama nilivyokuambia kwenye digital platforms ndio tunapata maokoto kule.
Ndio.
Ushanielewa? Baada ya hapo tunapata show sehemu mbalimbali, visiwani, nchi kavu, yani kila sehemu tuna survive kupitia hivyo. Lakini tunawaza zaidi kwenye kuwekeza, kuwa na tuna invest somewhere kwamba tuwe na viduka duka vidogo vidogo. Yes, hivyo.
Nje na mziki ni sanaa gani nyingine ambayo binafsi unaikubali na unaifanyia kazi?
Mimi malengo yangu kabla sijaimba niliamini siwezi nikaimba bila hela au bila kuwa na watu. Kwa mimi nilikuwa nawaza katika kuigiza. Yes. Nyimbo za kwanza nilizotoa nilitoa kama album inaitwa Chozi la Penzi.
Ndio.
Ilikuwa na nyimbo 6. Zile ni nyimbo ambazo tayari zilikuwa kwenye program ya movie, ambapo movie ilikuwa inaitwa Chozi la Penzi.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya kuona kwamba movie siwezi, maana kuna vitu ambavyo navitaka kwenye movie. Ushanielewa?
Ndio.
Nikaona ngoja nianze tu. Kwa kituo cha kwanza ni yeye.
Ndio.
Hiyo ndo topic ya kwanza kwenye Chozi la Penzi. Ni yeye sasa hivi ni wimbo.
Okay.
Ushanielewa? Na nyimbo nyingine ambazo zilikuwa zinafuata hivyo.
Kwa hiyo tutegemee kuona unatoa kazi ya yoyote, yani upande wa movie. Kuna kazi labda project ambayo unaweza ukaitoa upande wa movie?
Kwa sasa hivi bado tunajitafuta kwa upande wa muziki.
Ndio.
Hatuwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, ila ikiwezekana kwamba sehemu tulipofikia tunaweza kufanya kitu cha namna hiyo, nitafanya.
Na kurudisha nyuma kidogo, unahisi amapiano inaua Bongo Flava kwa sasa Tanzania?
Kwa sisi wasanii ambao tunaanza au ambao tunajitafuta, bado tunatafuta soko, inaua muziki wetu amapiano. Kwa sababu watu wale ambao tulikuwa tunawaangalia wasanii wakubwa ma legendary kama akina Diamond, akina nani, wamebase katika mapiano, ambapo hatuwezi tukananili, hawatuonyeshi njia za kupita. Ushanielewa? Wanatufanya au wanafanya baadhi ya wasanii wafate mkumbo kwa yale mapiano bila kujua wanatakiwa kufanya kitu gani kwenye mapiano. Kama nilivyokuambia, mapiano ni inahitaji mtaji mkubwa sana kuliko hata nyimbo za kawaida hizi.
Ndio.
Kwa sababu ni wimbo ambao unautengeneza kwa ajili ya kupata performance, lakini baada ya muda fulani uishe kwenye chati. Lakini hizi nyimbo za kawaida ni nyimbo ambazo unazitengeneza zitaendelea kuishi.
Ndio.
Leo Diamond akija kuperform wimbo wa iyo, unajua wimbo wa ayo ayo na iyo, alafu akaja kuperform wimbo wa yatapita yana mwisho. Hivi unafikiri ni wimbo gani ambao unaweza kaua?
Wa kwanza.
Hiyo. Alafu baada ya muda akiwa ameshaondoka,
Utakoba katika memory ni atapita.
ndo maana yake. Kwa hiyo mapiano inaharibu muziki wetu original. Yes.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanakusikiliza, wanaokutazama na wanaokusupport.
Mimi niwaambie kitu kimoja kwamba kama walivyoniamini mwanzo wakanipokea, mimi sipo tayari kuwaangusha.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa? Muda wowote mimi naachia kazi.
Muda wote.
Labda niseme huu ni mwezi wa 6 ndo tunamaliza. Kufikia tarehe 10 mwezi wa 7 nitakuwa nimeachia kazi kubwa sana. Yaani kazi ni kubwa.
Kuna collaboration ndani yake au ni single solo?
Ni single ambayo hatuachii audio, tunaachia video. Kwa hiyo wajiandae kunipokea kama walivyonipokea mara ya kwanza. Fresh tu, wabariki. Mimi kazi ndio hiyo nimeichagua, nishaichagua kama sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo naomba na wakunishika mkono pia wajitokeze, au mashabiki, tufanye kazi.
Asante kwa time yako.
Nashukuruni sana.
Karibu Mpili TV.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni Fred Music, mmoja wa wasanii ambao ni the best wanaofanya poa kanda ya Ziwa, akitokea Kagera. Naweza nikasema tulikuwa na wakati mwema kabisa, wakati ambao ni bora kabisa. Tumefanya mengi, tumezungumza mengi, ameeleza kila jambo. Hamna jambo ambalo ameliacha katika yale ambayo ameyazungumza. Hii ni Mpili TV, the baddest presenter, Hamad wa Mpili TV. Behind the camera ni Samuel the director. See you next time, bye bye.